Bwana Khalidi, kuna mtu aliniambia kwamba wana Simba wameshazoeleka, hii ni kawaida yao, wanakuwa na furaha sana kipindi cha usajili, lakini wakasema ukiona mwana Simba ana furaha muonyeshe picha ya Chama akiwa na Pacome.
Kwa kweli mimi nitakwambia kitu kimoja. Swala la Chama, unajua watu wanajitahidi sana kuonyesha kwamba Simba wameumia sana na swala la Chama.
Kwamba mjaumia
Mimi nitakwambia kitu. Kuumia tunaweza tukawa tumeumia kwa kiasi kidogo ya kwamba tumemkosa mwanafamilia.
mwanafamilia
Chama alikuwa ndani ya klabu ya Simba kwa nyakati tofauti tofauti na kwa muda mrefu. Ameshakuwa kama mwanafamilia. Sawa eh?
miaka 6.
Miaka 6. Kumwacha Chama sasa hivi sio kwamba tumeumia, bali tunaungana na uongozi kwamba wanataka kufanya mabadiliko ya soka na kuleta vijana. Kwa hiyo Chama sisi tumemtumia, tumekuwa naye misimu 6 iliyopita. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama sio tatizo kubwa sana la kusema kwamba litatumiza kiasi hicho. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tulikuwa naye pamoja kwa muda mrefu, lakini sio kwa hayo maumivu ambayo yanaektiwa sasa hivi. Maana kuna maumivu mengine sasa watu wanaekti,
Wana Simba wana
wanayetengeneza hayo maumivu. Kwa sababu kuna watu wanatengeneza kuonesha kuna maumivu, lakini ukweli hakuna maumivu ya kutisha kiasi hicho.
kwamba hakuna anayeumia.
Chama ni mchezaji, na mchezaji yeyote, sio Chama tu, mchezaji yeyote leo anaweza kawa yuko Simba, kesho atakuwepo Yanga. Na kuna mchezaji leo atakuwepo Yanga, kesho atakuwepo Simba. Ni jambo la kawaida.
Rudia hiyo
Mchezaji anaweza kawa yuko Simba, kesho akawa Yanga. Na mchezaji anaweza kawa Yanga, kesho akawa yuko Simba. Ni jambo la kawaida kwa sababu wale ni wachezaji na ile ni kazi yao. Kwa hiyo hata leo usije ukashangaa mchezaji wa Yanga yuko Simba. Usije ukashangaa.
Kwa nini mchezaji wa Yanga awe Simba na wa Simba sio Yanga?
Si ndio kama hivi, si vitu vya kawaida? Mbona kama unataka kuchimba sana mzee? Mimi naongea tu.
Kuna kitu nataka
Hapana, mimi nakueleza tu kwamba kuna mchezaji anaweza kawa leo yuko Simba, kesho akawa Yanga. Na kuna mchezaji anaweza kawa yuko Yanga, leo akawa yuko Simba. Na ili kukuthibitishia, hatujaumia sana kiasi hicho. Sidhani kama kulikuwa kuna maumivu kama kuondoka kwa King au kuondoka kwa Kipenzi au kuondoka kwa mtu kama Emmanuel Arnold Okwi kutoka Simba kwenda Yanga.
Alienda Uarabuni, lakini alienda Uarabuni akarudi Yanga.
Alienda Uarabuni akarudi Yanga, lakini yuko wapi? Yuko nchini. Yuko wapi? Yuko upande wa pili. Sawa? Yuko nchini, yuko upande wa pili. Umeshaona eh?
Iliwauma.
Yale ni maumivu, lakini bado hatukuumia kivile kwa sababu wana Simba hatukuumia kivile kwa sababu wana Simba wengi ni wana michezo na wanajua michezo.
Mliposha bwana.
Mchezaji kuwa Simba, kesho kuwa Yanga, kesho kuwa KMC, kesho kuwa Azam, ni vitu vya kawaida, sio vya kutisha sana.
Na wao wanasema kwamba mbona nyinyi mlishawahi kuwa na Mrisho Ngassa kipenzi chao.
Mrisho Ngassa ndo haya ninayokuambia. Mchezaji leo anaweza kawa yuko Simba, kesho anaweza kawa yuko Yanga. Kesho anaweza kawa mchezaji leo yuko Yanga, kesho anaweza kawa yuko Simba. Ni vitu vya kawaida. Lakini kwa Mrisho Ngassa huwezi kufananisha na Emmanuel Okwi. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo hata ile picha ya Pacome na Chama
Huwezi kufananisha. Kwa kweli sio ya kutisha. Sio ya kutisha.
wanacheka wenyewe.
Wao kucheka lazima wacheke kwa sababu unajua mchezaji ambaye alikuwa anamsotea zaidi ya misimu mitatu. Unajua lazima wachanganyikiwe. Ndio maana uliona mpaka walikata keki na picha yake.
Walikuwa kiki 17.
Hivi wewe kweli unaweza ukakata keki na picha ya mtu? Yaani tuchukulie unafanya birthday ya mtoto wako hayupo, unakata keki na picha yake. Inawezekana? Mimi najua siku zote watu wanakata keki na mwenye birthday. Sasa jinsi yani inakuonyesha jinsi gani kwamba yani kama walichanganyikiwa wao. Yaani lazima wao wanacheka. Unaweza kumkuta mwanachama Yanga hata anacheka tu ovyo peke yake. Ukamuuliza mambo vipi akakujibu Chama. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa mimi kuliona kwa mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile keki walikata kimakosa? Mtu hayupo.
Mimi siwezi kusema umekata kimakosa kwa sababu wao wanajua walikataje. Ila tu nimesema katika mazungumzo, umeshaona watu ilifikia hatua mpaka walikata keki na picha.
Musa.
Maana walikata keki na picha ya Chama, sio Chama mwenyewe.
Mhusika
Kwa hiyo kitu hicho nakueleza kwamba ni jinsi gani kwamba walikuwa yani wanamsubiri kwa hamu.
wanamsubiri kwa
Kwa hiyo swala la kusema wakiona ile picha wanacheka, yani lazima wacheke, maana ndo hawana jinsi.
ndio wamempata sasa.
Wamempata.
Wanawanyoosha.
Hawapi kutunyosha, hawezi kutunyosha.
Hii swala la Yanga kutunyosha, yani watunyosha kwa ajili ya Chama.
Si ndio wanavyosema?
Sasa
Wanasema mwamba tunaye na tunatamba naye.
mwamba wanaye na wanatamba naye, lakini kwa sisi kuridhia na kumwacha. Mbona siku zote walikuwa wanamtaka walikuwa wanaishia kupiga picha tu na kutoa nini editing za picha kavaa jezi ya Yanga.
Amevaa sasa jana.
Kavaa, lakini sisi tumeona kwa mwenendo wa klabu, kwa mwenendo wa timu sasa hivi Chama labda asingekuwa ana nafasi nzuri msimu ujao wa kucheza ndani ya klabu. Pengine ndio maana viongozi wakaona si vibaya kumwacha kwenda kutafuta changamoto nyingine na kuweza kuacha nafasi kwa vijana ambao wamesajiliwa na wanaenda kufanya kazi hiyo kubwa ambaye wanahitajika kwenda kuifanya.
Si vibaya. Bwana Khalidi, sisi tunamaliza hivyo kwamba Chama ameondoka ndani ya kikosi, lakini haijawaumiza kama ambavyo iliwaumiza Emmanuel Arnold Okwi kutoka kule Uarabuni na kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Hii ni Bwigane TV. Bwana Khalidi, pengine una neno la mwisho. Umemwona Ayubu kwanza picha zake zile?
Nimeziona.
Unasemaje kuhusu Ayubu?
Ayubu sikishaingia mazoezini?
Alikuwa likizo.
Alikuwa likizo. Kwa hiyo kuhusu ile picha yake sikutishe. Kashaingia kazini na anaenda kufanya kazi.
Naenda kufanya
Kwa hiyo lazima kuna vitu utaviona vya mabadiliko.
mambo mazuri.
Mambo mazuri tena sana, sio kidogo. Kwa hiyo yote kwa yote na imani kubwa sana kwamba wameenda kazini na wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Bwana, shukrani.
Haya, asante.